Kukosa neno la Mungu ndani yako ni kizuizi cha maombi yako. Tukiongozwa na neno la Mungu linalotoka katika Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Ndugu yangu, malengo na mafanikio yetu yanacheleweshwa na hayatimii kwa sababu tu wakavu mioyoni mwetu. Yaani hatuna neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Kama huna neno ndani yako, hakika ni wazi kwamba hautaweza kuliishi wala kulitii. Aliye na neno la Mungu ni yule ambaye hukaa ndani ya mwana, naye huzaa sana. Kwa maana nyingine, hufanikiwa kiroho hata kimwili. Hakuna tawi lizaalo nje ya mzabibu, kama vile ambavyo Mkristo hawezi kuzaa pasipokuwa ndani ya Yesu, tena pasipo kusafishwa na kutunzwa na mkulima. Tukikumbuka watumishi wa Mungu kama vile Musa, Ibrahimu, Yakobo, Yeremia, Paulo na Danieli na kadhalika, walipata kile walichokiomba kwa vile Yesu alikuwa ndani yao. Sala zako na maombi yako kwa Mungu yasindikizwe na kuambatana na neno la Mungu ndani yako. Tusome katika Injili ya Yohana sura ile ya 2 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Nikutakie tafakari njema ya hili neno. Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema.